Yes, ebana mambo vipi? Karibu tena Bongo5. Na leo tuko na kijana ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava, of course, ni rapper na leo tumejaribu apate nafasi Bongo5 kuweza kuonyesha kile kitu ambacho anacho. Anaitwa Enzi Knowledge, Enzi Knowledge, right?
Yeah.
Anaitwa Enzi Knowledge na ni rapper wa mziki wa Bongo Flava. Karibu kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusiana na yeye, kuhusiana na maisha yake, lakini pia kuhusiana na mziki. Niite Elmando Pablito Escobar, nyuma ya kamera yuko mtu mzima Belege. Mzee wangu, inakuwaje?
Yeah. Bwana kama kawaida.
Vizuri.
Sana mzuka sana.
Karibu sana Bongo5 mzee wangu.
Da, nashukuru, nashukuru, nashukuru nimefika.
Yeah, hii style ya nywele tunahitaji.
Hii hapa tuite kokoto.
Kokoto ya mzee Teddy. By the way, ulikuwa chini ya Teddy, na nilijaribu kuongea na wewe kipindi cha nyuma ukaniambia uko chini ya Rada.
Yeah, kokoto. Rada Entertainment, yeah.
Yes, Rada imekuwaje, maisha ya Rada yakoje mpaka sasa hivi so far?
Rada Entertainment nipo pale kama familia kwa sababu sikuwa na mkataba na TID. Nipo pale tangu kipindi cha nyuma kama familia. Kwa hiyo ninapokwama kwa namna moja au nyingine nakuwa na face TID, bwana moja na mbili hapa na solve na nini, lakini tupo kama familia, sipo naye kimkataba.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa, kabla ya vitu vingine kuongea, naomba utoe uoga kidogo, watishe wa Tanzania kidogo, mtu ushushie mistari kama verse mbili tu.
Yeah. Au sio? Utamwamua kujilamba ndo ikazama meli, mnanishangaza mnaotaka chota maji sheli, unaulizia leseni dereva wa baiskeli. Zima kibatari, unataka kuchinja kuku kula nyama yako, unataka nikupigie nipe namba yako, nasikia na kibendi, kisa hamzako, na wauni wanadai ndo chaguo lako. Moze Yobosi akamua mrembo kikojozi, wewe umeweka dread siku hizi unajiona tozi, kama unaumwa basi mimi nikupe dozi, kama unataka nikupe cha uchokozi. Yeah.
Hongera sana mzee wangu, uko vizuri kwenye Yes. By the way, kuna kipindi nilionaka kama kuna battle fulani wewe na Baghdad, ilikuwaje ile?
Yeah, Baghdad ni brother. Nilikutanaga kwenye interview moja ya Bang pale Pro 24, tukafanya na nini la ni brother, tulifanya battle na nini, tukakili, namkubali sana Baghdad.
Ilikuwa kali sana ile.
Yeah, watu wengi.
Mzee, ilikuwaje ile experience?
Yeah, Baghdad ni mnyama, ni mnyama sana. Ameficha mule ndani. Si umeona alipoficha? Japokuwa mdogo wake nimekuruka kuruka kidogo, lakini yeah, kwa brother huwezi kutisha zaidi, si unajua?
Okay. Yeah.
Yeah.
Of course, hebu ambia Watanzania unaitwa nani na kwa nini uko Bongo5 leo?
Okay, by the way mimi naitwa Enzi Knowledge. Ni rapper wa muziki wa kizazi kipya. Niko hapa kutambulisha nyimbo ya muziki wangu mpya unaitwa Kauka Nikuvae.
Okay.
Yeah.
Una muda gani mtangoche?
Ina kama mwezi mmoja hivi au miezi miwili.
Okay.
Iko hivi.
Kabla ya kujua wewe umeanza muziki lini, mimi nataka kujua kitu gani ambacho kilikuvutia ukawa kuwa rapper.
Dai bwana, mimi napenda kwanza sana muziki wa kurap. Alafu pia kitu ambacho kilichonivutia ni kwanza ni kipaji. Alafu pia zamani nilikuwa nikasikia ngoma kina Mangwea yale kina nani watu nachana kina Professor J. Yeah, naona dai bwana kweli, alafu kutokana mwenye na kipaji kwa nini nisifanye kitu? Kwa hiyo ikawa nachana nyimbo za kina Mangwea, za kina Professor J, za kina nani, ila mazoea akawa anajenga, yeah, akawa anajenga mazoea.
Okay.
Mwisho wa siku tumeanza kufanya vitu vyetu.
Okay, sawa. Wewe ni mzaliwa wapi? Ni mwenyeji wapi?
Dar es Salaam.
Okay. Sehemu gani?
Magomeni.
Okay, sawa, ni mtoto wa town kumbe, lakini kama unavyoona connection na TID ziko karibu sana kumbe. Alikuwa Rada kumbe mtoto wa Magomeni humu humu bwana.
Yeah, bwana noma sana. Yeah.
Okay, sawa, tuko Bongo5 leo, tunataka tuongee na Watanzania. Ni kitu gani ambacho naamini wewe ukiwa kama rapper, of course kuna marapa wengi Tanzania, right? Kitu gani ambacho nahisi wewe unaweza kuwaofa Watanzania wakakuamini na kuendelea kufuatilia?
Bwana ni ngoma kali. Magoma makali mengi mengi. Sasa hivi tumekuja tutaona nyimbo ambayo naitambulisha hapa leo. Yaani mangoma makali, maidia na nini, kwa hiyo Watanzania wategemee vitu vingi.
Okay, sawa. Muziki wa Bongo Flava umeona unavyoenda, si ndio? Upepo wako unauonaje na wewe umejiandaje?
Kidogo nilipoanzia kipindi cha nyuma na sasa hivi sio mbaya, ni hatua. Kwa sababu siku zote wanasema hatua inapigwa pale unapofanya jambo ambalo hukuwahi kulifanya. Kipindi cha nyuma sikuwahi kuingia Bongo5 kama hivi kufanya interview, lakini kama leo hivi Watanzania wananiona na nini. Kwa hiyo hii ni hatua moja hapo. Kwa hiyo upepo wangu sio mbaya sana, Mungu kidogo anatujalia tunaenda.
Okay.
Yeah.
Unamfahamu Bosho?
Bosho Ninja, yani mwanangu.
Nimejaribu kuangalia kwa Nikuvae, naona kama ideas zinafanana hivi. Umetoka pale nyumbani, umekuta machalio huko nje pale kama mmewatengeneza fulani vidogo, kaa na saa, we dogo kaa na kibegi changu, nikija navaa shati langu kama kanivuka, alafu kitaa nini kama kawa.
Yeah. Yeah, ile ni idea ya director alitaka iwe vile.
Imekuwaje? Director ni mmoja wa wewe na ile nyimbo ya Bosho, of course sikumbuki inaitwaje.
No, madirector tofauti.
Lakini wewe ulikuwa unaiona ile nyimbo.
Ila pia director ambaye alishoot ile Kauka Nikuvae anafahamiana na Bosho, na nadhani kuna session fulani cha Bosho ashai kumfanyia, lakini video yeye Bosho
Sio session, yani kuna idea fulani kwamba Bosho naye anapita kitaa mara wana nini anakutana naye mtaani alafu anawapa tano nini, maisha yanaendelea. Alafu nikaja kuangalia na ngoma yako ya Kauka Nikuvae, ni mazingira ambayo yanafanana sana. Unahisi hiyo haiwezi kuathiri muziki wako au inao vipi?
hapana. Hapana, kwa sababu tunaona kuna wasanii wengi jua wanafanya vitu, tunaona kuna baadhi ya wasanii wanafanya vitu, ukiangalia chumba kina mbona kakopi, mwingine anakopi kabisa mpaka mistari. Oh, ikawa kama hivyo ya.
Okay, sawa. Of course hujawahi kuwaza labda kufanya kazi na Bosho kwa sababu nimejaribu kuangalia hata flow, swags na nini, yani na Bosho design kama ni watu fulani ambao mnaweza mkatengeneza chemistry. Mimi sifahamiana na Bosho, namuangaliaga tu na sijui kukutana naye, lakini nimejaribu kufuatilia nyimbo zake na nyimbo za As Knowledge, ni watu ambao wanaweza wakabola wakatengeneza kitu kikubwa sana.
Bosho ni mwanangu na nimetoka kumcheki nadhani jana juzi, nimetoka kumtumia message. Na idea moja, kuna watu fulani waliweka chini wakaniambia, bwana, kwa nini ngoma yako Kauka Nikuvae sasa hivi inapata nafasi ya kucheza cheza, kwa nini usitengeneze kitu kama remix fulani afu ukawachukua baadhi ya wasanii marapa wakafanya pale, tukawatia pale kina J Mo, wakina Bosho Ninja, wakina Bando, wakina nani, ikawa ni kila mtu akatumbukiza verse moja kuhusiana na Kauka Nikuvae, afu ikawa ni remix moja ya kibabe. Kwa hiyo nimetoka kumcheki Bosho jana nadhani ya. Ni swala ambalo lipo katika mikakati. By the way, nafikiri akishindikani kitu
Okay, sawa. Uko chini ya management fulani au unajiongoza?
bado najiongoza, sijapata management, lakini
Unawezaje sasa kupambana na kustruggle kwenye muziki wako?
napewa mashavu sometimes na my brother. Unajua kipindi naanza, kipindi cha nyuma nilipata nafasi ya kujuana na wasanii wengi kama hivyo kana Bagdadi, wakina TID. Kwa hiyo watu wengi yani, ninapokwama Bagdadi, bwana mdogo wako nimekwama hapa, mdogo wangu enzi, sasa sikiliza hapa tunafanya hivi tunafanya hivi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, japokuwa kuna uzito na nini, lakini kuna sehemu nakuwa napata urahisi kutokana kuna baadhi ya watu fulani wamenishika na nimewashikilia.
Okay, sawa. Idea ni Kauka Nikuvae ilikuwaje? Ni mtu wa maisha ya kitaa sana hivi, kutembea na jeans moja na t-shirt moja na yebo zetu zile uraba moja kale au nini?
Nishaishi maisha hayo kipindi fulani cha nyuma hivi. Kauka Nikuvae ni maisha halisi kabisa.
Haya vijana wengi.
Vijana wengi sana, mimi na imani watu wengi sana maisha yale maisha. Alafu ni idea moja ambayo yani ni kitu cha ukweli tumekizungumza mule ndani. Kauka Nikuvae. Kwa hiyo
Hebu tupe ndio ile verse ya kwanza ulitupa ilikuwa ni Kauka Nikuvae. Hebu tupigie Kauka Nikuvae kwanza mtu aelewe tunazungumza ni kitu gani.
nguo kauka nikuvae, nafua safari baadaye, kiatu nazime kwa chale, maskani na mimi ning'ae, wewe huna ishu nikatae, japo sina kitu najidai, hapa swags kama lembe na pamba kali kama nyembe, sehemu yetu ya kujidai usikae kifo, nyonga nipe kitu dry nikupe hizi flow, mambo ya kiwakiwaki hapa kwetu no, michezo ya kupatipati kujikuta machino, sindo kauka kauka nikuvae, yes kauka kauka nikuvae, sindo kauka. Kwa hiyo ni idea fulani hivi ya mtu mmoja ambaye ukimwangalia labda unaweza kukutana naye let's say labda sehemu moja ya starehe, ukaona jamaa mbona katisha hivi, mbona kama kaswitch sana, kumbe maisha yake kauka nikuvae.
Lakini kumbe mzigo ni mmoja tu. Akirudi maskani jioni anamfua goma linakauka, anatia kwenye mafeni mafeni nini linapulizwa, asubuhi kama kawa.
Kesho asubuhi akirudi mapema ukimcheki bwana, kuna party sehemu fulani leo tuingie, akatoka fast home kaenda kazima labda kwa chale pale, kavaa, ukuja kukutana naye mmekaa kiwanja fulani hivi, kala cheni kala pilet na nini, unaweza kusema yes huyu jamaa, kumbe maisha yake ni kauka nikuvae.
Mwenyewe ni mwamba. Yeah. Mapokezi yakoje kwa Tanzania so far mpaka sasa hivi ulivyoachia? Sijui na wiki moja sijui.
Ya ni makubwa makubwa. Kuna baadhi ya redio Morogoro huko na nyimbo yangu inashika nafasi ya 3 na nini, inatumia chat zile namba nyimbo namba 3 na nini.
Oh.
Ya watu wengi wanafurahi ngoma kali.
Okay.
Japokuwa pia support ndio kitu kikubwa ili iweze kufika kwa watu wengi. Yeah.
Ushie kwenda kwenye show ka perform labda hata siku moja?
Bado hata siku moja. Kuna sehemu moja nilienda juzi kati hivi hii mwaka mpya. DJ pale akaipiga ile Kauka Nikuvae, nikaona watu wengi vibe.
Watu vibe.
Kwa hiyo nikaa nimeshika mic hivi na nini, nikaamsha kidogo tu bwana, si ndo kauka, watu wanaitikia Kauka Nikuvae, lakini bado sijapata nafasi ile ya show kweli, tamasha kubwa kweli nikimbize bado, kutokana tunajaribu kuisogeza kwanza iwafikie kwanza raia wengi waisikie kitu gani tumewaletea.
Wewe umeanza muziki lini?
Muda mrefu. Muda mrefu, maana tangu kipindi nasoma kama 2010 hivi, 2010 kipindi kile tunaanza naingia studio rekodi rekodi.
Hatujui sasa.
2013 nakumbuka ndo nikaanza kufanya ngoma yangu moja ya kwanza inaitwa Tunazomea.
Nilifanya kwa producer wa mkubwa na naye anaitwa Sulesh. 2013 nikafanya muziki, 13 14 pale, 14 15 16 nikafanya Rocktown Record. Alifanya Gadi ya God Kala Jeremiah. 15 16 17 nikafanya ngoma kwa Mesen Selector, ila 18 ndo baada ya 18 ndo mwaka ambao nilikutana na TID, na ndo mwaka pia nilikutana na Baghdad, na ndo mwaka pia nilianza kufanya vitu kikubwa, kwa sababu kipindi kile nilikuwa nasoma. Baada ya kumaliza shule sana nafanya sasa hivi nafanya vitu kikubwa, hata ukiangalia kazi zangu zimekuwa za kikubwa.
Okay, sawa. Tulivutiwa na kina Jmo Mangwea, akina Professor G na marapa wengine kuingia kwenye mziki, na ndo walitushawishi tukaupenda mziki wa rap, right?
Sure.
Tushee kumapproach nani tufanye naye kazi kama bro, mimi ni kijana wako naitwa fulani fulani, ningependa nikae kwenye ngoma yako au wewe ukae kwenye ngoma yangu, wherever.
Na collab na TID pia kuna ngoma moja ambayo ipo katika process, ipo katika mipango. Nadhani baada ya hii kulabata ndo inafuata hiyo. Anatakiwa akae, tunamfikiria akae Mr Blue pale brother. Kwa hiyo bado sijajaribu kuangalia Mr Blue, lakini nadhani pia akishindikana kitu tamface Mr Blue bwana. Ni ngoma moja hivi ambayo yani ni collab ya dunia. Yeah.
Okay, na TID toka tayari?
Na TID bado haijatoka, ipo stock. Na stock nyingi zimekaa. Na stock na Cube Msafi imeshafanyika, na stock na Mnyama imefanyika. Bado sasa hivi nataka niandae hiyo na nani Mr Blue. Baada ya hapo inatoka Mr Blue, afu tunafuata ya Mnyama.
Nyie kama ma underground au ma upcoming artist ambao of course tunategemea baada ya miaka kadhaa ukiwa serious nyie ndo mtachukua hizi nafasi za wazee wetu na ma brothers na ma sisters, au sio?
Yeah. Kweli. Sure.
Changamoto gani ambayo waga mnaiface? Unajua sometimes ni ngumu sana, unanitumiaga message lakini mimi nikiwa huko naonaga message ya msanii ni msanii tu.
Yeah. Yeah.
Lakini huenda pia kuna changamoto mnakutana nazo sana kwa ajili ya kupush ngoma zenu ziende ziwe viral na watu wengi waifahamu. Tunataka kujua nyinyi changamoto gani ambayo mnakutanaga nayo sana na waga una mind siku moja nikikutana kwenye mic nikae kwenye kamera hiki nitaongea tu kwa ajili ya kujenga na kufanya hivyo.
Kikubwa kwa mimi ninavyofahamu muziki wetu wa Kitanzania hapa unabebwa sana connection. Kwa hiyo msanii unapokosa connection manake ni changamoto moja kubwa kuliko zote. Yaani kuliko hata kuwa na pesa. Kwa sababu kuna wasanii wengi wana pesa na bado hawasikiki kutokana kuna baadhi ya connection hawana. Kwa hiyo changamoto tunazozipata ni kwamba watu wale ambao wamezikamatia zile connection, wengine unakuta sio watu wa kukunjua. Unaweza kumcheki mtu bwana brother bwana mdogo wako na hivi na hivi na akakutupa huko. Lakini tunaona mwisho wa siku Mungu ndo kila kitu.
Yeah.
Mwisho wa siku itabidi hawa watu wenye connection unakuwa mpole alafu unakuja kugundua kwamba da kweli kumbe kuna Mungu ambaye anaweza akasimama kuliko mtu huyu ambaye ana connection, anaweza akakupa connection Mwenyezi Mungu pia ndio akipata ya.
Uwe mpole. Uwe mpole. Mbali na hivyo vitu, ni kitu gani ambacho kilikutokea ukasema da kweli Mungu yupo? Yaani kilikusurprise na wewe hukutegemea kama kitakuja kutokea. Ulikuwa unategemea connection itakupa nafasi.
Bwana, kwa mimi muziki wangu ninavyoendesha nyingi connection nyingi, japokuwa pia Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, kwa sababu kuna wasanii wengi ujue wanalilia nafasi ya Mnyama kupata nafasi pale kwa TID. Kuna wasanii wengi wanatamani collaboration kwa TID. Shaka na TID hivi anapigwa simu, bwana blaza bwana, anawatupa bwana bwana niko busy na nini, lakini nafasi ile kuipata ni kwamba kama vile Mungu alibariki mimi kupata nafasi ile, na kupitia Mnyama nilipata pata mashavu. Nilipata shavu pale East Africa dakika 10 za maangamizi, kwa washikaji, nikapata shavu huku Plot 24 kukutana na Baghdad kupitia TID. Baghdad kukutana naye, Baghdad kanipa mashavu mengi huko ma Times FM huko mawapi. Kwa hiyo nakuta mwisho siku TID alisimama pale kupitia jina lake. Hata wewe pia ngakucheki brother bwana mdogo wako na nini kope rada kwa Mnyama na nini, mashavu yamekuwa hivyo.
Okay, sawa. Tunafanya mziki wa rap.
Yeah.
Lakini najua kwa tunafikiriaga siku moja tutoe ngoma yetu kama ya kurap hivyo hivyo hip hop, lakini tutafute msanii wa kuimba akae.
Yeah.
Sometimes waga zinaleta ladha nzuri sana. Unachanganya hip hop na bongo flavor, mtu anaimba alafu mwingine anachana, anaimba alafu anachana. Waga inaleta ladha nzuri. Hata tumeangalia baadhi ya wasanii wa kuimba, hata Baraka the Prince ana collab nyingi sana na marapa akina Conboi, akina Lunya, wasanii kibao Baraka, wasanii wa kuimba waga wanaingizwa sana.
Yeah. Sure.
Wasanii gani ambao waga unawawaza sana? Mimi naamini watakusikia. Waga unawawaza sana siku moja ufanye nao kazi, wasanii wa kuimba. Tukiacha na marapa ambao umenitajia kina Jmo na nini.
Yeah. Aise, kuna mtu mmoja mbadi sana katika muziki wa kuimba huu, Anaitwa Toto Badi Marioo. Na namfikiria sana, na kama Mungu atajalia siku moja kuna collaboration moja iko pale kwa ajili yangu na yeye Marioo.
Ushawahi kumface?
Bado sijamface Marioo, bado sijabahatika bado kukutana naye. Japokuwa nilishakutana naye kwa mara moja, ila hatujawahi kuzungumza masuala ya muziki. Kuna siku moja nilifanya tamasha moja ipo hapa Sinza hapa, kuna club moja. Niliingia pale nikawa nimeenda kufungua ile show, wasanii wakubwa ndio walikuwa wamekuja pale kina Marioo kina nani. Nikawa nimeenda kufungua ile tamasha. Kwa hiyo wakati wa kufungua ile tamasha Marioo alikuwepo na akaona kitu nilichokifanya pale. Wakati tunatoka akakodi bajaji, ilikuwa ni muda mrefu sana kipindi cha nyuma. Akachukua bajaji Marioo anaenda zake kwake, akamwambia twenzetu mwanangu, nimependa ulichokifanya hapo, ingia. Kwa hiyo tukaingia kwenye bajaji pale na nini, nilikuwa na mshikaji wangu mmoja hivi, tukaingia pale, kwa hiyo tukawa watatu au akatuacha sisi Sinza, yeye kaenda zake kwake. Ila kuna bajaji sikutaka kuongea naye pale kutokana naona alikuwa katoka kwenye show, mazingira pia alikuwa haruhusu. Lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao ninawakubali sana. Yeah.
Target ni nini wewe?
Target ni ngoma kali, video kali.
Sio kweli. Ndio malengo yako.
Malengo yangu ni kufika kwenye muziki. Malengo yangu ni yani siku moja mnavyomuona kama vile Darasa pale CMG, yeah, unavyomuona pale Biz Babylon, unavyomuona pale kina Joh Makini, wakina Nick wa pili, niwe pale siku moja, alafu na mimi niwe na wa inspire watoto wanaokuja, vijana wanaokuja kwenye muziki, na wa inspire na mimi natoa support, ma collaboration mengi na kila kitu.
So you are a real rapper, bro.
Yeah.
You are a real rapper?
Yeah, japokuwa pia nafanya na nini mabenga, madanso pia nafanya.
Wewe.
Yeah.
Una ngoma yote ya kubeng?
Yeah. Sana. Ninazo nyingi.
Na umeshaziachia tayari?
Bado sijaziachia. Nimeachia moja inaitwa Taabani. Yeah.
Kuna chochote unaweza ukatushia labda watu wajue kwamba unaweza ukabeng?
Yeah, of course. Kuna ngoma moja inaitwa Kidagaa. Nakwambia kwamba una mapenzi ndo maana kwa mwingine mimi sipendi. Unanipa mapenzi naona kama vile mimi naspendi. Ha, acha waseme lakini unayajua mapenzi. Tena sio king'eng'e, Kiswahili kinomino kitenzi. Wana umeme wanataka kukata letu penzi. Tena wanaongea walishaiko kuona na mupenzi. Wana midomo sumaku wanataka kunasa letu penzi. Lakini napotezea naona kama vile ni washenzi. Kidagaa baby ndo wewe unenifikisha mikilele. Kidagaa sina mwingine ninayekupenda ndiyo wewe. Kidagaa mimi nataka nkupende.
Wow.
Kidagaa hey.
Hongera sana my brother. Ukiwauliza watu ambao wanakuangalia hapa watakwambia wangekushauri uingie kwenye kubang zaidi kuliko hip hop. Right bro? Kubang una bounce fresh sana.
Yeah, tunajaribu kuswitch kote kote.
Niamini mimi.
Ndio maana umeona na ni zamani nilikuwa nafanya ngumu kweli, hip hop ngumu kweli. Lakini ukiangalia Kauka Nikuvae ni trap ambayo kweli ni trap line, watoto wa kike wanaluka, watoto wa kiume wanaluka.
Laini ya watoto wa kike nini?
Ni yani ukiangalia hii Kidagaa ndio imba hapa nimeshaifanya.
Kidagaa kali sana.
Mamangu mimi alonza katika nyimbo zangu zote nilizowahi kuzifanya anaipenda hii Kidagaa kuliko zote.
Hata mimi nimependa kidagaa.
Iko pale YouTube, iko na video pia.
Really?
Yeah, ilifanyika kwa Message Select.
Waambie watu wanaipata wapi?
Yeah, Kidagaa Enzi Knowledge inapatikana YouTube pale. Ukiandika Enzi Knowledge Kidagaa unaipata pale. Kuna video na ngoma zangu nyingine pia utazikuta pale.
Okay.
Yeah.
Sawa, hebu malizana na Tanzania basi. Waambie unahisi kitu gani ambacho Watanzania nao wanataka kukufanyia wewe? Utarizika.
Watanzania kikubwa ni kwamba anahitaji wanipe support. Yeah, wakubali kitu tunachokifanya, wategemee vitu vikubwa ambavyo vinakuja kutoka kwetu. Support ni muhimu, kazi zipo nyingi. Yeah.
Okay. Kuna chochote unataka kumalizana nao?
Ni kwamba kitu cha ziada ni kwamba naitwa Enzi Knowledge. Instagram yangu pale natumia Enzi Knowledge 255. Unaweza ukanifollow pale, kuna link pale nimekuwekea ambayo inaweza kupeleka YouTube. Ya YouTube pale inapatikana Enzi Knowledge, ukiandika kazi zangu zinapatikana. Ya kikubwa ni kwamba wasahau kusubscribe pale na kushare.
Okay, sawa. Nahisi tusiongee mengi sana kwa sababu haya machache yatakuwa ni muhimu zaidi ili watu waweze kufuatilia. Au sio mzee wangu? Karibu sana Bongo5 my brother.
Bwana, one love.
Poa, pamoja sana. Peace.